Leo imefikia mahala mtu anapokuwa amekufa, kuna mtu kaandaliwa, mtu yule anasimama anaanza kuongea wasifu wa marehemu, ya kwamba jamani, marehemu alikuwa hivi katika enzi za uhai wake, ameacha watoto watatu na mjane mmoja, ameacha nyumba mbili, ameacha magari. Haya masala yanatoka wapi? Mtu anasimama anaanza kuongea masala kama haya. Sasa katika upande huu, athanau ala alfasiqi almayyit inda ahlihi, ni pale tunapoyasifu maovu na mabaya ya yule maiti kwa watu wake. Wakad yakunu sahiba mukhaddarat, na huenda ikawa yule aliyekufa pale huenda alikuwa anatumia madawa ya kulevya, anakula drugs, lakini watu wanabadilisha, wanamsifu alikuwa mtu mwema, alikuwa ni mcha Mungu. Ucha Mungu huo watokea wapi? Unakwenda kuzua mambo ya uongo kwa mtu ambaye aliyekufa. Au la yusalli, ama mtu ambaye alikuwa hasali, we unasimama ukisema alhamdulillah, huyu bwana alikuwa anasali, huyu bwana alikuwa mwema, huyu bwana alikuwa anasaidia watu, huyu bwana. Sasa wewe wampambia nani hapo kwenye makaburi? Au unampambia nani hapo kwenye nyumba yake kabla hajatoka? Wakati kila mmoja anajua uovu wa maiti kama yule. Wa hadhihi musiba, na jambo kama hili ni mtihani kwetu sisi Waislamu. Liannaha tatadhammanu alkadhiba, kwa sababu jambo hili linafungamana na uongo. Kwa nini unaongea uongo? Na wakati uongo tumekatazwa, hata kama ni mzaha, hata kama ni maskhara unayafanya, uongo haufai. Watahwina almaasi, na tunapokwenda kuzungumza ndivyo sivyo, tunakwenda kuyadharau yale maasi na yale madhambi aliyoyafanya mtu kama yule. Allati kana alaiha dhalika almayitu, madhambi aliyokuwa nayo yule maiti. Leo mtu unasimama ushalipwa vijisenti, bwana twataka umtakase na umsafishe maiti wetu. Kila mmoja alikuwa ni mlevi, alikuwa ana haswali, kila mmoja anafahamu yale maovu na mabaya yake. Lakini leo mtu ashalipwa pesa, anaanza kuongea porojo, mambo ambayo hayafai. Ndugu yangu, mbele ya Allah utakwenda kuulizwa masala haya. Mathalan, mfano, anna rajulan mata wa kana tarikan lisalati bilkulliya, mtu amekufa na alikuwa hasali moja kwa moja, yani alikuwa yeye ni tariku sala, la yusalli kulliya, yani hajawahi kuingia msikitini. Thumma yati ba'du alkadhabin wa yaqul, kisha wanakuja baadhi ya mijitu ambayo ni mirongo inaanza kusema raaitu lahu manaman fihi annahu min ahli aljanna, anasema wallahi jana nimeota ndoto huyu maiti wenu ni katika watu wa peponi. Huu si ni mtihani huu? Yani mtu aliyekuwa muovu, mtu aliyekuwa la yusalli, mtu ambaye alikuwa hamtii Allah jalla fi ula, unakuja unatangaza mbele za watu ya kwamba jamani, jana niliota hii maiti yenu ikiwa inaneemeka katika pepo ya Allah jalla fi ula. Anta Jibril, kuna wahi ambao unatuletea? Anta Rasulullah, wewe ni mtume wa Allah, ya kwamba kuna wahi unapokea? Haya ni mambo watu wanayaona hayina, ni mepesi rahisi, lakini mbele ya Allah kila mmoja ambaye anashughulika na mambo ya ajabu haya atakwenda kujibu masali mbele ya Allah jalla fi ula. Wa hadha amrun khatir, na hili ni jambo ambalo ni la hatari. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, innal abda, hakika ya mwanadamu, la yatakallamu bilkalimati, hakika atakwenda kuliongea neno moja, ma yatabayanu fiha, wala asiwe na ufahamu na neno hilo analolizungumza au kuliongea. Yazillu biha fi nnari, litakwenda kumsweka ndani ya moto wa Jahannam, litakwenda kumwingiza ndani ya moto wa Jahannam. Abada ma baina almashriqi walmaghrib, urefu wake ni baina ya mashariki na magharibi, shimo la moto hilo. Kwa neno dogo ambalo alikuwa unaliona wewe ni duni, halina maana, unalizungumza, Allah jalla fi ula, madhara yake, matatizo yake, anakwenda kukuzamisha ndani Ya shimo la moto wa Jahannam, urefu wake na kina chake baina ya mashariki na magharibi, kwa sababu ya neno hilo dogo lilozungumza. Na usijidanganye, Allah ashasema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna jambo ambalo atakwenda kulizungumza mwanadamu ajue wakati analizungumza kuna malaika wanaandika mabaya yake na mazuri yake. Kwa hiyo masala haya ya kwenda kupindisha maneno, tukawa tunamsifia maiti ambaye alikuwa muovu, alikuwa ni mtu ambaye anakula madrugs, tukaenda kusifu, tukaongea maneno mazuri ili kuwafurahisha watu na ili kuwarembeshea watu, huenda maneno yale yakatuzamisha katika shimo la moto wa Jahannam. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 6478. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1678.